Wanafunzi 60 kutoka mikoa 10 nchini wameshiriki mafunzo kwa vitendo katika kituo cha sayansi Kisosora katika jiji la Tanga kinachohusika na masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu, ambapo wamesema kuwa kambi hiyo maarufu kama boot camp imewasaidia katika kujifunza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na namna ya kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa jina naitwa Nabiha Kasim kutokea Zanzibar. Ni alumni wa Project Inspire kwa muda wa miaka 4 sasa, yani nimeattend bootcamp ambazo ni 4 kwa sasa. Kitu kizuri cha nilichojifunza kuhusiana na bootcamp hii ni kwamba vile vitu ambavyo tunasomeshwa shule zaidi ki theoretical, tunasomeshwa kwa maneno tu tufahamu theories and stuffs. Hapa tunafundishwa ki application zaidi, ni vipi utatumia masomo yako ya shule kuyafanya ya kusaidia katika swala zima la maisha yako unavyoendelea. Kwa mfano, theme ya mwaka huu ni climate change, climate action. Kwa hiyo madarasa yote manne ya science, technology, engineering na mathematics wamejifunza project kwa kutumia elimu ambayo walijifunza shule kitheoretically. Wamejifunza kutatua matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia masomo yale wanayosomeshwa shule. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri ambacho nimejifunza katika hii bootcamp na bootcamp zilizopita kutokana na theme ya huo mwaka.
Kwa majina naitwa Elakiza Richard Jackson. Mimi ni mwanafunzi wa sekondari, nimetokea Kigoma lakini ni mkazi wa Dar es Salaam. Katika bootcamp ya 7 iliyoandaliwa na Project Inspire kwenye mkoani Tanga, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Mimi binafsi nilikuwa kwenye darasa la mathematics. Ndiyo tunajifunza hisabati darasani, lakini sio kwa vitendo. Kupitia darasa la hisabati nimeweza kujifunza jinsi gani tunaweza tukatumia concept za darasani kujua jinsi gani mabadiliko ya tabia ya nchi yanaendelea na yanatu affect in one way or another. Kitu ambacho nimeenjoy sana kwenye madarasa tuliyojifunza ni kujua jinsi gani tunaweza tukaangalia utumiaji wa umeme kwa kutumia hisabati. Yaani kabla hata bili yako ya umeme haijatoka ushajua kabisa nitalipia shilingi ngapi, kwa sababu ya jinsi gani ninavyotumia taa, kama nina friji, kama nina feni. Ni jambo ambalo nilikuwa silijui, lakini ni mambo tu ya darasani ambayo tunakuwa hatupati kufundishwa kwa uhalisia. Kwa hiyo tukifundishwa kwa uhalisia kupitia hii bootcamp, tunajua sasa jinsi gani leo hii mimi nikienda nyumbani nitajua kwamba sitokuwa nawasha taa yangu, kwa sababu najua kabisa ninapoendelea kuwasha taa na natumia umeme, na umeme wetu unatokea kwenye fossil fuel. Tukiziban this fossil fuel zinatengeneza moshi ambao utaenda kwenye ozone layer na kuendelea kuongeza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Majina yangu naitwa Innocent Richard Simon kutoka Kagera na nimekuja hapa kwenye hii bootcamp kujifunza mambo ya STEM, yani Science, Technology, Engineering pamoja na Mathematics. Hii ni bootcamp yangu ya tatu kuhudhuria, na vitu ambavyo nimevipata kutoka hapa Project Inspire kutokana na mafunzo mbalimbali ambayo nimeweza kuyapata, ni kwamba mwaka jana niliweza kupata scholarship kutoka hapa Project Inspire kwenda kwenye forum kubwa zaidi ya kuweza kuwakilisha Tanzania kimataifa na kwenda London kwenye forum ya mambo ya STEM, yani Science, Technology, Engineering pamoja na Mathematics. Kwa hiyo tukirudi hapa kwetu Tanzania, kuna haja kubwa ya vijana au wanafunzi kujifunza haya masomo ya STEM, yani Science, Technology, Engineering pamoja na Mathematics kwa vitendo zaidi baada kukabiliana na changamoto za kimazingira au kuleta solution ambazo zitakuwa ni bora na chachu kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii na kwenye nchi yetu kwa maendeleo endelevu.
Wanafunzi hawa wamesema kuwa mafunzo hayo kwa njia ya vitendo yana tija kubwa kwao, ikiwa ni sehemu ya kujitengenezea ajira na kuwa wabobezi wa sayansi hapo baadaye.
Elimu hii inaniandaa kuweza kujiajiri mwenyewe kwa sababu nafundishwa application za kitu fulani, kutengeneza kitu fulani ambacho kinaonekana. Kwa mfano, mliona pale kuna watu wametengeneza drones, mmeona kuna watu wametengeneza zile system. Kwa hiyo hizi elimu zinanisaidia mimi kujiajiri mwenyewe wangu, kwa sababu tunajua ajira hamna Tanzania, and viongozi wengi wanasema hivyo kwa watu wasome ili wao wenyewe wao wajiajiri.
Sayansi ni ngumu kwa kiasi, lakini huu ni mtazamo ambao tunao. Kupitia Project Inspire anatupa nafasi ya kutumia sayansi kwa vitendo.
Leo hii nikijifunza sayansi kutokana na daftari, ninaweza nikaiona ngumu, lakini nikipewa material chemistry, naambia hivi changanya chemical hii na chemical ile, naona inavyobadilika rangi, najua kwa sababu gani. Inaweza kuwa rahisi, inaweza kuwa interesting. Ni kama vile jinsi mtoto anavyokuwa anajifikirisha, anaona kwamba it's very interesting, naweka hivi naweka hivi, kwa sababu anafanya kwa vitendo kuliko kufanya kupitia madaftari na maneno. Kwa hiyo Project Inspire wanaweka sayansi iwe ya vitendo, lakini pia iwe ya kufurahisha.
Dr. Sipora Liana ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga, anatoa wito kwa wanafunzi hawa kuachana na mambo yanayoweza kuharibia mipango yao ya baadaye, huku akishukuru taasisi ya Foundation Botnar kwa kuwezesha mradi huo wa Project Inspire kupitia kituo hicho cha sayansi.
Kituo cha Sayansi na Teknolojia kwa Watoto na Jamii hapa STEM Park wametoa milioni 540.6. Kwa kweli wametoa fedha nyingi sana. Tunajivunia sana Botnar. Sisi tunajivunia. Mwenyekiti yuko hapa, atapeleka taarifa kwa wenzake huko jinsi ambavyo hii miradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wengi sana wamesaidiwa. Lakini kikubwa sana, jilindeni vijana, watoto wanangwe, jilindeni mambo ya uzinzi, ya ukahaba, ya nini, ya ushoga, sijui usagaji nini, achaneni nayo. Sawa wanangu?
Daktari Isaya Ipyana ni mratibu wa makongamano ya sayansi na teknolojia yanayoandaliwa na Project Inspire, na hapa anaelezea lengo la kuwa na makambi ya aina hiyo.
Kwa majina naitwa Isaya Ipyana, ni mratibu wa makongamano ya sayansi na teknolojia ambayo yanaandaliwa na Project Inspire, na hili ni kongamano la 7 kuandaliwa kwa mwaka huu 2023, na lengo kubwa la mwaka huu ni kuwaelekeza na kufundisha watoto namna gani ambavyo wanaweza wakatumia sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu kutatua changamoto mbalimbali. Na mwaka huu tulikuwa tumelenga hasa kwenye changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo namna gani ambayo watatumia sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa kuanzia tarehe 26 mpaka siku ya leo tarehe 30, wanafunzi takriban 60 kutoka mikoa 10 tofauti Tanzania nzima walikuwa pamoja kukaa chini na kutatua, kutafuta njia mbadala ambazo wanaweza wakasolve hayo matatizo. Wapo ambao wametengeneza ndege nyuki almaarufu kama drones, wapo ambao wametengeneza mitambo ama system ambazo zinaweza zika kunaitwa kudetect hizi gesi mbalimbali ambazo hizi hewa za ukaa. Pia wapo ambao wametengeneza zinaitwa biodegradable plastic, zile plastic ambazo zinaweza kuharibika mapema, kuharibika ama kuyeyuka mapema zikiwa ardhini. Kwa hiyo nia kubwa kama nilivyozungumza ni kuhakikisha hawa watoto wanajifunza yale waliyosoma darasani ni namna gani wanaweza kuyatumia katika mazingira ya kila siku wanayoishi.
Lakini ni kwa namna gani mafunzo haya yanavyomwandaa mwanafunzi kuwa mbobezi wa sayansi?
Kwanza, dhima kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza vijana ambao ni wabunifu, moja, mbili, ambao wataweza kutatua changamoto mbalimbali kwa kupitia yale wanayosoma darasani. Kwa mafunzo haya yanahakikisha tunapata vijana wabunifu, pia vijana ambao wana uwezo wa kufikiria nje ya box ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawazunguka kwenye jamii yao. Changamoto mojawapo ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi, mfano ukame, mabadiliko hizi mvua zinazonyesha mara kwa mara bila kuwa na taratibu maalum zinasababisha mafuriko. Kwa hiyo je, yametokea hayo na sasa hivi dunia ipo kwenye hilo janga. Yale wanayosoma darasani watayatumiaje kutatua hizi changamoto, aidha ni mafuriko ama ukame ama ukosefu wa mvua na changamoto zingine.
Mwakilishi wa Foundation Botnar mkoa wa Tanga, Philoteus Mbogoro, anasema kuwa wana matumaini makubwa na vijana hao kuwa wabunifu wa kisayansi na kuweza kujiajiri.
Hao mafunzo wanayopata ndio sayansi iliyoko duniani. Tatizo sisi hatujaanza kutekeleza. Kwa hiyo hawa vijana wanaanza kutekeleza, maana swala la ubunifu huku kwetu haikuwa ni sehemu ya skimu ya elimu. Mimi binafsi nilisoma Korea Kaskazini miaka ya 80. Kule huwezi kupata masters wala PhD kama hujatengeneza kitu kinachoonekana na kinafanya kazi huko mtaani.
Hiyo ndio ilikuwa maisha ya kawaida. Huku kwetu cheti unapata vyote, unapata PhD, unapata masters hata bila kutengeneza chochote mtaani. Kwa hiyo tunachotaka ni vijana wetu wabadilike, wawe hivyo, wawe wa kisasa, waweze kuwa wabunifu wanaotengeneza kitu ambacho kitaweza kutumika, na hiyo ndio itaweza wafanye kujiajiri badala ya kusubiri ajira za serikali.
Inapambana na upepo.
Kazwika Juma, Tanga TV.